Na asubuhi ya siku ya leo ningetamani ama ninaomba Mungu ufungue moyo wako, mawazo yako, ili Bwana aninenee na akunenee na tutabarikiwa in Jesus name. Hallelujah. Now, nataka kusoma neno la Bwana kwenye kitabu cha Genesis chapter 26 verse 1 hapo chini kuendelea, na Bwana atatubariki. Bible inasema hivi: ikawa njaa katika nchi hiyo, bali na njaa ile ya kwanza iliyokuwa siku za Ibrahimu. Isaka akamwendea Abimeleki mfalme wa Wafilisti huko Gerari. Bwana akamtokea akasema, usishuke kwenda Misri, kaa katika nchi nitakayokuambia. Nitakuwa pamoja nawe na kukubariki, maana nitakupa wewe na uzao wako nchi hizi zote. Nami nitakifanya imara kiapo nilichowapia Ibrahimu baba yako. Nitazidisha uzao wako kama nyota za mbinguni, nami nitawapa uzao wako nchi hizi zote, na katika uzao wako mataifa yote ya dunia watabarikiwa. Kwa sababu Ibrahimu alisikia sauti yangu, akayahifadhi maagizo yangu na amri zangu na hukumu zangu na sheria zangu. Verse 6 inasema Isaac akakaa katika Gerari. Hallelujah. Bible mahali ambapo tumesoma kutoka verse 1 imeanza na kutuambia ya kwamba kuna mzee ambaye ni baba yetu ya imani ambaye alikuwa anaitwa Abraham. Na Bible inasema nyakati zake kulikuwa na njaa. Praise the Lord. Na Bible inasema ya kwamba na wakati ambapo alikuwa ameondoka, kijana yake ambaye alikuwa anaitwa Isaac, kukatokea njaa, na sio tu njaa, ilikuwa njaa ambayo ilikuwa kubwa kuliko ile ya baba yake. Bible inasema ya kwamba naye Mungu, haleluya, akamtokea Isaac. Haleluya. Ninataka kuongea kuhusu nguvu ya neno kutoka kinywani mwa Bwana. Praise the Lord. Power of spoken word from the mouth of God. Hallelujah. Now tunaona hapa huyu mtu ambaye anaitwa Isaac, Bwana akamtokea na akamwambia Isaac, usishuke kwenda Misri, kaa Gerari. Na wakati ambapo anamwambia asishuke kwenda Misri akae Gerari, wakati huo kuna njaa. Hivi ni kuonyesha Isaac alikuwa tayari kufunga virago vyake aende Misri. But God alipomuona alimwambia usishuke. Hallelujah. Although hii nchi uko kuna njaa, Isaac usishuke. Praise the name of the Lord. Bwana asifiwe. Hallelujah. Hebu nipungie mkono wako vizuri. Hebu imagine Mungu anakuambia wakati ambapo ni kubaya, wakati ambapo unaona hakuna matumaini, but the word of God inamwambia usishuke. Hallelujah. Usiondoke katika hiyo nchi ambayo uko, kaa pale. Hallelujah. Kwa nini Mungu alikuwa anamwambia? Mungu ni Mungu wa wakati wote. Hallelujah. Mungu ni Mungu wakati ambapo ni kuzuri sana, wanadamu wanaona ni kuzuri, although ni kugumu, Mungu anakuwa Mungu na ndiye Bwana wa kila hali na nyakati. Praise the Lord. Na Biblia inasema ya kwamba wakati tu Mungu alipomwambia hivyo, jambo la pili ambalo Mungu aliweza kuongea na yeye, Mungu alimfunulia mawazo yake. Praise the Lord. Wacha nikwambie, kuna uzuri sana unakuwa wa ajabu na jambo la kipekee wakati ambapo Mungu anaongea na wewe. Imefika nyakati ambazo mioyo yetu na mawazo yetu itamani Mungu aongee na mimi na wewe. Praise the Lord.
Kwa sababu Isaac, wakati Mungu anapoongea na yeye, ana Mungu akimwongelesha, jambo la pili anamwambia mawazo aliyo nayo kwake. Haleluya. Wacha nikueleze kitu kimoja. Kama utafaulu na kama utaenda mbali sana, ni wakati ambapo moyo wako utakuwa na matamanio makubwa. Praise the name of the Lord. Deep desire ya kutaka Bwana akunenee. Hallelujah. Kwa sababu although kama Mungu hakuongeleshi, dunia huwa inaongea. Hallelujah. Hata saa hii unajipata ya kwamba kuna mambo maybe unasikiza, unaambiwa sijui kule namna gani, ni kubaya namna gani. Praise the Lord. But when the might of God, Mungu ameyafunua kwako, inakupatia njia. Hallelujah. Na nyakati zimefika ambazo Isaac Mungu alimwambia kwamba kaa ugenini katika nchi hii, nami nitakuwa pamoja na wewe. Praise the name of the Lord. Sijui kama unaelewa Mungu kukwambia kuwa na wewe ni kusema nini. Praise the name of the Lord. Mungu kuna wakati alitokea Abraham akamwambia ya kwamba alitokea mtu ambaye alikuwa anaitwa Abraham akamnenea haya maneno, nitakuwa pamoja na wewe. Akatokea mtu mwingine ambaye alikuwa anaitwa Musa akamwambia, Moses, I'll be with you, sitakuacha na sitakupungukia. Praise the name of the Lord. The fullness of God. Mungu akamwambia sitakupungukia. Praise the Lord. Na huyo akaambiwa nitakuwa pamoja na wewe na kukubariki, maana nitakupa wewe na uzao wako nchi hizi zote, nami nitakifanya imara kiapo nilichoapia baba yako Abraham. Praise the name of the Lord. Mungu akamwambia kuna maapo, kuna kiapo nilichokuwa nacho kwa sababu yangu na Abraham. Naye akamwambia nami, praise the Lord, kiapo nilichokiapa, hallelujah, nitakitimiza. Praise the name of the Lord. Wacha mpendwa nikwambie, ni lazima tutokee vizuri. Sema tutokee vizuri. Tutokee vizuri in the presence of God. Hallelujah. Tutokee vizuri ili tushinde maneno na wasiwasi. Praise the name of the Lord. Isaac angepata wasiwasi kwa sababu kuna njaa, but Isaac, Mungu alimwambia kwamba Isaac, I'll be with you. Hallelujah. Na vile nilikuwa nimeapia baba yako nitatimiza. Hallelujah. Na Mungu akamwambia kwamba neno litokalo kinywani mwangu linasababisha mwanadamu akaishi. The word that proceeds from the mouth of God inafanya tuishi. Hallelujah. Isaac, kuna njaa, kunaonekana ni kuzito, but Isaac, don't worry. Hallelujah. Mahali uko, mimi hata although kuna njaa, mimi nimekuja niwe pamoja na wewe na nitimize agano niliyoapia baba yako. Hallelujah. Inaonekana ni wakati ambao sio kutimiziwa ahadi, but God anasema nitatimiza. Praise the name of the Lord. Inawezekana kuna mambo mengi umeyaona, kuna mambo mengi umeyasikia, but today in the name of the Lord, haijalishi kuna njaa, kuna kaa namna gani, Mungu ambaye ni wa baba yetu Abraham and Isaac and Jacob, Bible inasema ya kwamba anatimiza ahadi zake. Praise the name of the Lord. And today in the name of the Lord, Mungu atakutimizia ahadi. Hallelujah. Today Mungu atakuinua kutoka kiwango ambacho uko. Hallelujah. Unajua the work of Satan sometimes ni kutaka kutuvunja moyo. Praise the Lord. Na hatuwezi ingia in the service of God wakati ambapo tumevunjika moyo sana. Na Bible inasema hivi, tusifanye haraka kuondoka in the presence of. Hallelujah. Ikiwa uliingia mahali hapo ukiwa mgonjwa, it is your day kudeclare kwamba nitapona. Hallelujah. We are in the presence of God. Hallelujah. Mungu alipoendelea Katika aya hiyo ambayo iko chini kuna kitu alisema. Akamwambia, nitakuzidisha uzao wako kama nyota za mbinguni, nami nitawapa uzao wako nchi hizi zote. Haya, nchi ambazo kuna njaa, na katika uzao wako mataifa yote ya dunia watabariki. Hallelujah. Verse ingine ambayo huwa ninaipenda sana inasema hivi, kwa sababu hallelujah, Abraham alisikia sauti kai mwathani. Hallelujah. Abraham alisikia sauti ha. Then katika inasema akahifadhi maagizo yangu. Hallelujah. Alipotusikia sauti yangu, chenye nilimwambia alihifadhi. Unajua hifadhi ni kufanya nini? Ni kutunza. Praise the Lord. Biblia inasema akahifadhi maagizo yangu na amri zangu na hukumu zangu na sheria zangu. Mimi huwa ninasema hivi, Mungu kuna mahali huwa ananigoja na Mungu kuna mahali huwa anakugo. Angalia hii, hallelujah. Ikisema kwa sababu Abraham alisikia sauti. Unajua kuna wakati mwingine ungetaka sana Mungu akufanyie mambo ambayo unatamani afanye, but kwanza umesikiza sauti yake. Praise the Lord. He, muriega. Hallelujah. Kuna mahali Mungu anatugoja. Alisema because Abraham alisikia sauti. Kuna wakati mwingi na kuna kelele nyingi ambazo watu huwa nazo wakati ambapo hawasikizi sauti ya nani? Si Mungu tu anijalie na akujalie leo. Hallelujah. Useme ya kwamba mimi nitakubali kusikia sauti ya Hallelujah. Mimi nitakubali kusikia sauti ya Bwana. Mimi nitakubali kusikia sauti ya Bwana. Then Bible inasema na chenye ambacho ameniambia nitahifadhi. Hallelujah. Unajua kuna mtu kwa Bible huwa ninaangalia, alikuwa anaitwa Mary Mother of Jesus. Alipotokewa na malaika aliambiwa utazaa mtoto, na wakati huo hakuwa na mimba, akaambiwa na huyo mtoto ambaye utakayemzaa atakuwa mtakatifu na ataitwa Yesu. Praise the Lord. Mary alipokuwa anatembea, Bible inasema akahifadhi yale maneno Mungu alimwambia, akahifadhi. Praise the Lord. Unajua kuna kitu ambacho Mungu huwa anaangalia wakati mwingi, alipokuongelesha ulifanya nini? Praise the Lord. David akasema, nimelihifadhi neno lako Bwana ndani yangu, nisije nikakutendea dhambi. Praise the Lord. Kuna njia ambazo ni za wateule na watakatifu, na kuna njia za dunia, za watu wa dunia hii. Praise the Lord. He, muriega. Hallelujah. Kuna njia yetu ambayo Bwana ameiweka na mbinguni. Kuna mtu huwa anasema, kuna mtu aliimba akasema ya kwamba ati watu wanasahau chenye Mungu anaangalia, lakini Mungu anaangalia neno lake kama limetimia. Na ndiposa Bible inasema ya kwamba, Bible inasema hivi, Mungu huliheshimu jina lake, huliheshimu jina lake, huliheshimu neno lake kuliko jina. Hallelujah. Ati Mungu anaheshimu nini? The word. Hallelujah. Kuliko. Na ni lazima wapendwa tukubali kukua katika hali ya kumjua Bwana, katika hali ya kushika neno na kutembea na neno la Bwana. Praise the name of the Lord. Wakati ambapo tutaelewa uweza, ukuu na uzuri wa neno la Bwana, the word of God itaanza kutufanyia kazi. Praise the name of the Lord. Bible inasema na Isaac aliposikia hiyo, na Bible inasema akaambiwa usishuke Misri. Bible inasema naye akakaa Gera, akakaa. Praise the name of the Lord. Unajua kuna wakati Mungu anaweza akakwambia jambo gumu sana, ushindwe ya kwamba ninaambiwa kuna njaa nisiondoke. Hallelujah. Hakuna matumaini, but God anasema ukae. Hallelujah. Kaa. Kaa. Now, kile kitu ambacho Huwa kinanifurahisha, Bible inasema kwa sababu Abraham alisikia sauti ya Bwana, akahifadhi maagizo ya Bwana na hukumu na sheria zake. Tukienda aya ya 12 kwenye hiyo kitabu, siku na jana ni kubaya sasa. Bible inasema katika aya ya 12, mwaka huo Isaac akapanda mbegu katika nchi ile, naye akapata mavuno mara 100 zaidi. Bwana akambariki. Praise the name of the Lord. Haya, kuna njaa. Praise the name of the Lord. But wakati ambapo kuna njaa, na Biblia inasema wakati huo ama mwaka huo Isaac akapanda katika nchi ile, naye akapata mavuno 100 zaidi. Bwana akambariki. Haya, hebu nikueleze. When the word of God imekuongelesha, kuna provision, kuna baraka zinafuatana na hilo neno. Ni kubaya, but Mungu wetu hategemei mvua. Mungu wetu hategemei maji. Our God, anything we need is in him. Hallelujah. Na kwa hivyo hata ikiwa ni mwaka huu, Biblia inasema Isaac akapanda na akapata mavuno mara 100 zaidi. Bwana akambariki. Fasi hiyo ingine Biblia inasema hivi, hebu endelea. Fasi ingine, mtu huyo akawa mkuu, akazidi kustawi hata akawa mkuu sana. Now, ni wakati gani? Si ni wakati ambapo kunaonekana ni kubaya sana? Ni wakati ambapo kunaonekana hakuna kitu kinatokea. But Bible inasema alipopanda chenye alipanda alivuna mara 100. Then Bible inasema naye mtu huyo, hallelujah, akawa mkuu, akazidi kustawi hata akawa mkuu sana. Wakati ambapo utajua the power of the word of God, hallelujah. Wakati ambapo utakapoelewa vile neno la Bwana linavyoweza kufanya, kuna mambo mengine itaanza kutokea hata wewe hautayaelewa wala kuyajua. Praise the name of the Lord. Na ndiposa mchana wa siku ya leo, we are here to declare hiyo kazi yako. Praise the name of the Lord. Kama wengine wanafunga kwa sababu wanasema hakuna pesa, we declare katika madhabahu iwe ni wakati wako wa kuanza kuvuna. Hallelujah. Iwe ni wakati wako wa Bwana kukuza jina lako. Hallelujah. Iwe ni wakati wako wa Bwana kukuinua kwa sababu aliongea na alisema. Praise the name of the Lord. Bible inasema naye alipopanda akavuna. Hallelujah. Akavuna chenye alipanda mara 100. Na Bible inasema naye akawa mtu akazidi kuwa mkuu na akastawi. Bible ingine, lugha ingine ya Kigiriki inasema mũndũ ũcio agĩthiĩ akĩgĩaga hinya, agĩthiĩ akĩongagĩrĩka na ũhoti nginya agĩtuĩka mũndũ wa bata. Praise the name of the Lord. Unajua mpendwa, kuna kitu ambacho Bwana angetamani leo. Huwa ninaangalia hivi. Kuna kitabu kingine hapa ningetaka kusoma kwenye kitabu cha Genesis, Genesis 28, Genesis 28 verse 15 inasema hivi. Genesis 28 verse 15. Genesis 28 verse 15 inasema, natazama mimi nipo pamoja nawe, nitakulinda kila uendako, nami nitakuleta tena mpaka nchi hii, kwa maana sitakuacha hata nitakapokufanyia hayo niliyokuambia. Hebu angalia nguvu ya Mungu kuongea na wewe. Ukisoma hapo juu katika aya 11, kwa sababu hiyo habari imeanza hapo kwenye kitabu cha Genesis 28 verse 11, Bible inasema wakati huu ni wakati ambapo mtu ambaye alikuwa anaitwa Yakobo.
Yakobo alipotoka, na wakati huo alikuwa amekimbia ndugu yake anaitwa Esau, na mahali ambapo alipoenenda akachukua jiwe, na alipolichukua jiwe akalilalia. Na Bible inasema hivi, akaona ngazi imetoka mbinguni na imekanyanga chini. Na Bible inasema ya kwamba akaona malaika wanapanda na wakishuka. Na Bible inaendelea kusema ya kwamba Mungu akaongea na yeye katika ndoto. Hallelujah. Na Mungu alipoongea na yeye katika ndoto akamwambia maneno mengi hapo na mazuri. Na Mungu akasema, na Mungu alipokuwa anamuongelesha, Bible inasema katika aya 15 inasema hivi, na tazama mimi nipo pamoja nawe, nitakulinda kila uendako, nami nitakuleta tena mpaka nchi hii, kwa maana sitakuacha mpaka nitakapoyafanya yale niliyokuambia. Hebu imagine, ni nani anasema? Ni Mungu. Atakuwa na mtu ambaye anaitwa Jacob, na namwambia nitakulinda, nitakulinda. Praise the name of the Lord. Nitakuwa pamoja na wewe na nitaenenda pamoja na nadhani akamwambia ya kwamba nami sitakuacha. Hallelujah. Until nikufanyie yale niliyokuambia. Mpendwa, wacha nikwambie one thing ambao huwa inaleta utofauti is the word of God. Hallelujah. Is the word of God. Sema neno la Bwana. Ehe, tuseme neno la Bwana. Neno la Bwana ndilo linaleta utofauti. Chenye kimeandikwa hapa, Biblia inasema shetani ameamini anatetemeka. Praise the Lord. Hebu imagine, ati shetani ameamini anafanya nini? Anatetemeka. Na sisi, mimi huwa ninauliza hivi, unajipata si huu mwili wangu nikiwa sitaupatia chakula, si huwa una udhaifu? Si huwa una udhaifu? Mwathani witũ. Praise the Lord. Naye mtu wa ndani ili awe na uwezo, you must know the word of God. You must know the word of God. Praise the name of the Lord. You must know the word of God. Kwa sababu kuna maneno ambayo Bwana aliniongelesha wakati tu nilikuwa kijana. Saa hii nikiafikiria ama niyakumbuke, praise the Lord, huwa ninasikia ni jambo kama limeongewa saa hii, kwa sababu nilijua ni Bwana aliongea. Aliongea. Praise the Lord. Wacha mpendwa nikwambie, Apostolic Faith Church Githurai Kimbo, ni lazima tubadilike na tuinuke level nyingine. Hallelujah. Ni lazima tubadilike na tuinuke katika level nyingine. Our Reverend alituambia hivi, anaomba Bwana na akasema ya kwamba angetamani ya kwamba biashara zote nzuri ziwe za washirika, hata ziwe za washirika wani Githurai. Praise the name of the Lord. Mungu akiongea habari ya kukuza jina la mtu huwa anakuza. Praise the name of the Lord. Ngai nĩakũragia marĩtwa. Hallelujah. And I pray in the name of the Lord. Hebu toa hiyo mawazo yako ambayo inakudanganya. Reverend alituambia siku moja, wakati ambapo ni wa kuinuliwa, wakati ambao ni wa kubarikiwa, haukuagi na masaa 45. Praise the name of the Lord. Unakuwa na masaa mangapi? 10 na mangapi? Na mawili. Now, Isaac alipotii na akakaa Gerari, naye Bwana akamwamuru apande. Biblia inasema katika tu huo mwaka alipopanda, praise the name of the Lord, maji ilikuwa inatoka chini haitiririki kwa wengine na ikakuza chakula. Hallelujah. Jamaa akawa na uwezo wa mali, jamaa akajenga, jamaa akafaulu. Praise the name of the Lord. Why? Alikuwa anasikia na anaogopa the word of God. Nasi mchana wa siku ya leo, ikiwa Bwana Atatusababisha tupae na tuenee katika uweza na utukufu wake. Ni lazima tukibizane na neno lake ili litimizwe in our life. Tuwe watu ambao wana tamanio kubwa, wana shauku kubwa, wanaomba Bwana na wanamuuliza, si Mungu tu jionyeshe mwenye mamlaka, mwenye nguvu, mwenye uweza na maisha yangu. Praise the name of the Lord. Si Mungu tu jionyeshe mwenye utukufu, umeng'aa na uko na uwezo, because I know your word. Hallelujah. Si Mungu tu utokee kwa uwezo wako na nguvu zako, ili chochote ambacho kimekaa kana kwamba ni baria kiondoke in my life. Kwa sababu imefika mahali ambapo unakuta umeanza kuzoea uchungu na dhiki na matatizo. Nĩ kũrĩ hĩndĩ ũngĩmenyera ruo na ukaigua the part ya uchungu is part of your life. But Mungu wetu si Mungu ambaye ni Mungu ambaye ni wa kufanya tuumie na tuangamie sana. The will of God. Bible inasema our God ni Mungu anatutoa katika level moja ya utukufu kutuingiza mwingine. Praise the name of the Lord. Then Bible inasema from one power to another. Hallelujah. Najua kuna mtu alisema ati ndukanjethe harĩa ũrandigĩte kĩ? Ate kĩ? Hallelujah. Usinitafute mahali ambapo uliniacha wapi? Akasema Ngai nĩathamathamanagia. Hallelujah. Ni lazima tuwe na mawazo ya kutoka from one glory entering to another. Usikubali ugonjwa, usikubali uchungu ukalie moyo na mawazo. Unajua, ukitazama huyu mtu ambaye alikuwa na aitwa Jacob, Bwana alipokuwa anaongea na yeye, kuna kitu Mungu alikuwa anamueleza. Wakati Bwana alikuwa anaongea na yeye, Mungu alikuwa anamuahidi kutembea na yeye. When God ataongea na wewe, atakuwa anakuahidi he will walk with you. Na wakati mwingi tumejipata ya kwamba hata kukaa mbele za Bwana tumwambie Bwana, ongea na mimi, ongea na mimi. Hallelujah. Wacha nikueleze. Wakati Mungu anaongea na wewe, huwa anakupatia direction na mwelekeo. Na mwelekeo. Wakati Mungu anaongea na wewe, huwa anakufunulia mawazo yake na anakueleza mpango alio nao juu yako. Hallelujah. Lakini wakati ambapo hausikii sauti ya Bwana, haujielewi na haujui uko wapi. Praise the Lord. Kwa hivyo ni wakati wetu tumwambie Bwana, please God. Unajua kuna mtu ambaye katika Bible ambaye huwa ninapendezwa na yeye. Alikuwa anaitwa Jabez. Bible inasema huyu mtu alikuwa anaitwa Jabez akamlingana Bwana sana na akamuomba na akamlilia. Na Bible inasema alipomlilia Mungu tu aliposikia maombi ya Jabez, Bible inasema hivi. Bible inasema huyu mtu ambaye alikuwa anaitwa Jabez alikuwa honorable more than all his brothers. Hebu imagine. Yaani yeye ndiye mheshimiwa, yeye ndiye mtu wa kuogopwa. In the might of God, katika spiritual realm, Jabez ni wa kuheshimiwa. Lakini duniani.